Kama tawi la Mapinga CCM, kwa baadhi wale waliohusika na kukihujumu Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi huu, sisi tuna mwongozo wa katiba yetu ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Tutaangalia mwongozo, tutaangalia katiba inasemaje kwa hawa wote wanaotokana na tawi hili la Mapinga waliosababisha kukihujumu chama na kuonekana kwamba chama kimeshindwa. Tutahakikisha kwamba wanachukuliwa hatua za kisheria ndani ya chama.
Walichokifanya, wakawateka wale watumishi waliopewa jukumu la kusimamia uchaguzi, wakawateka wale watumishi wakawatumia kwa maslahi yao, wakikandamiza Chama cha Mapinduzi na wakatangaza ushindi wa chama cha CHADEMA. Nasema kutangaza ushindi, sio kushinda, kwa sababu tunafahamu Chama cha Mapinduzi ndio kilishinda, si ndio? Kwa takwimu hizi Chama cha Mapinduzi ndio kilishinda, si ndio? Wao walichokifanya ni kutangaza mgombea waliomtaka, sio walioshinda.
Chama cha Mapinduzi kimeshinda kwa kishindo. Kishindo hiyo nadhani inaosha dhahiri hii karatasi na nilipiga picha, ndio maana nimeleta kwa ushahidi tosha kwamba Chama cha Mapinduzi kutokana na kuhujumu Chama cha Mapinduzi, kutokana na viongozi wa serikali kutaka Chama cha Mapinduzi kishike madaraka, wakaamua kutengeneza forgery hii hapa. Wanasema sisi tumeshindwa kwa kura 20, si ndio? Chama cha Mapinduzi kimepata kura 653, CHADEMA wamepata 273. Sisi tukichukua zile 38 tukajumlisha na 250 ngapi? 253 tunapata ngapi? Tumeshawazidi kwa asilimia nyingi.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.